Mechi tunafunguaga nani, mimi nilikaga nyumbani asubuhi, mwanangu mdogo anaenda madrasa siku ya Jumapili, Jumamosi tunafungwa na Yanga ile goli mbili ngao ya hisani, Makina Mayele anatufunga. Asubuhi mtoto wangu ana miaka kama 5 au 6 ananifuata asubuhi Jumapili, mimi ndio niko nyumbani nimelala muda kama huu, ananifuata, baba, mimi nimelala ndani, baba, baba, naomba uninunulie jezi ya Yanga nikamcheke Ustazi. Afu mimi mmoja wapo Ustazi ni Simba. Sasa mimi mmoja wapo ni Simba, afu leo inaniuma. Ananiambia baba, naomba uninunulie jezi ya Yanga nikivivae nikamcheke Ustazi. Basi pale pale kwa sema toka mpumbavu yani. Tena imani hata sasa hivi hata engineer akija Simba hapa, na imani kabisa hata Simba tunachukua ubingwa. Sikuongopei mwana, nishaye kumpiga makofi mke wangu.
Bana, asubuhi ya leo mimi nimewatembelea ndugu zangu wa hapa Msimbazi, makao makuu ya klabu ya Simba Sports, na kubwa hasa ambalo mimi nimekuja kuzungumza nao hapa ni hawa jamaa bana, wametoa Africa Soccer Zone. Hii ni power ranking, the best performance team in Africa, yani best performance, elewa neno performance. Ya kwanza ni Al Ahly, ya pili ni Esperance de Tunis, ya tatu ni Young Africans, nne Mamelodi Sundowns, tano Raja Casablanca, sita TP Englebert Tout-Puissant Mazembe, saba Petro de Luanda, nane AS FAR Rabat, tisa MC Alger na 10 ni Red Arrows. Sasa mimi nipo kuzungumza hapa na wanamsimbazi, nipo na Mohamed Ali ambaye nataka kuuliza kulikoni kwa Simba Sports. Tunafahamu mnyama vitu kama hivi huwa haachi kuhusishwa navyo. Sasa msimu huu imekuwaje kwa Simba Sports? Yapo mengi, yupo Kiberiti, yupo ndugu yangu Ramadhani. Mengi tutayasikia leo kutoka hapa Msimbazi. Ndugu zangu wameamkaje? Karibu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho upate mengi mazuri kutoka hapa katika viunga hivi vya Msimbazi, Kariakoo, jijini la Dar es Salaam. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabib Mwamba kabisa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Heri ndugu yangu.
Alhamdulillah.
Bana, nimekusomea Mohamed hapa hizi ranking ambazo zimetolewa na Africa Soccer Zone kupitia shirikisho la mpira barani Afrika. Hawa jamaa bana wamewapanga hawa watu bwana. Wewe unaunga mkono kwa kiasi gani au kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia 80.
Wapo sahihi.
Wako sahihi kabisa.
Kwa namba moja ambaye ni Al Ahly, ambaye mwanzo kwenye ushiriki wake wa klabu bingwa watu waliona kama Al Ahly amechoka hivi, Mwarabu dhofuli hali sasa hivi watu wanaweza kajipigia tu.
Yale ni maneno ya msemaji ya wachambuzi tu, kwa sababu hata tulivyocheza nao sisi kipindi kile tukaambiwa kwamba wale ni unga, lakini kila famasi inavyozidi kupanda na Al Ahly unaona jinsi inavyoweza kubadilika na mpaka amechukua kombe.
Ndio hao Al Ahly ambao Simba Sports ilikutana nao robo finali na wakasema Simba wanaitaka nusu finali kwa mabingwa ambao sasa hivi tunawazungumza 12 wanayo pale kabatini makombe ya klabu bingwa.
Unajua ni maneno au ni kusema tu, lakini kiwango na kiuwezo tulikuwa hatuna uwezo kusema kuitoa Al Ahly, sisi tukaingia nusu finali na tuweze kuitoa ile Al Ahly, sababu tukiona timu yetu jinsi ilivyo na uwezo na wachezaji wenyewe tuwasajili, unaiona kabisa ni vitu viwili, daraja mbili tofauti yani. Kwa yale ni kujipa moyo na kusema tu kama msemaji wetu wa Ahmed Ally akitupa moyo na kusema kwamba mwaka huu tunaenda kuishusha Al Ahly na sisi tunaingia nusu finali. Yaani ni maneno, lakini ukiangalia kiwango na uchezaji wa wachezaji ni vitu viwili tofauti.
Bana Mohamed, kiwango cha Young Africans kimeishusha Mamelodi Sundowns. Wanashikilia nafasi ya 4, Young Africans ya 3. Wana deserve kwenye hilo, yani wanastahili kuwa katika nafasi ambayo takwimu zinaeleza kuwa yenyewe ni ya 3 katika wale 10 bora ambao performance zao zimekuwa superb kwenye msimu.
Ukiangalia ni kunawezekana ni asilimia 90 ni ya kweli. Kwa sababu ukiangalia Mamelodi na Yanga mwaka huu, Yanga iko imefanya vizuri sana, naipa big up nikiwa kama mshabiki wa Simba, lakini naweza kuipa big up Yanga jinsi performance yao ndani ya ligi mpaka klabu bingwa jinsi ilivyofanya. Kwa sababu ukiangalia kiuwezo hata walivyokuja hapa Mamelodi, ilisio Mamelodi ile tulikuwa tukitegemea msimu wa mwaka juzi, mwaka jana jinsi ilivyokuwepo ikicheza mpira. Kwa hiyo Hata ukiangalia ni inaweza kusema ni kweli performance ya Yanga iko vizuri kuliko Mamelodi, na hata goli lao limenyimwa, lilikuwa goli la halali kabisa, ndani limeingia ndani lakini limenyimwa. Lakini ingekuwa la halali na nini limekubalika, sasa ingekuwa wanacheza hata nusu finali Yanga, na ingewezekana hata nusu finali kwa uwezo wa Yanga ingevuka ingecheza hata finali, lakini ndio hivyo.
Simba Sports tumezoea kumuona hizi zinapotoka takwimu kuhusiana na mambo ya kafukafu, basi Simba lazima utamkuta pale kwenye nafasi kadhaa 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 kadhaa, lakini imekuwa tofauti msimu huu. Inawafikirisha wana Simba Sports, kuna maswali mnajiuliza kutoka katika timu yenu, wapi ambapo Simba Sports mnahisi imekwama?
Yaani ukiangalia asilimia kubwa bwana, tumekwama ndani ya uongozi. Uongozi ndio tumekwama. Maana tukisema hata wachezaji wanaletwa nani? Wachezaji wanaletwa na viongozi. Kwa hiyo ndio maana asilimia kubwa ndani ya uongozi wetu ndio umekwama. Huwezi kumtoa Moses Phiri, John Bareke ukatuletea kina Jobe, sio kina Fredi ambao ni vitu vili tofauti. Unamtoa mchezaji dirisha dogo alafu unakuja kuwaletea wachezaji ambao ni tofauti, yani asili, yani ukiangalia yani si unaweza kusema hata Gongo la Mboto si wapo, yani unaweza kusema hivyo kina Fredi, kina nani, maana unaweza uwanjani wazunguka zunguka tu. Kwa hiyo ndio maana unasema unataka kusema tumefeli katika uongozi wetu, sisi tumefeli. Yaani katika uongozi 90% ndio wamefelisha Simba, sio wachezaji. Mchezaji analetwa na kiongozi. Sasa kiongozi huwezi ukakaa chini ukamtoa mchezaji aliyekuwa mzuri ukatuletea mchezaji wa ovyo, alafu katika dirisha dogo. Umeona? Kwa hiyo mimi ndio maoni yangu hayo ni kwamba kuona ndio wa viongozi ndio waliofeli, sio wachezaji.
Sasa kama eneo hilo unahisi lina changamoto na unasema limefeli, itakuwa vipi kwenye dirisha hili ambalo wao ndo wanapaswa kufanya sajili, wao ndo wapo kutafuta nani mchezaji bora aingie Simba Sports kwa ajili ya kuifanya Simba Sports irudi katika ubora ambao ilikuwa nao?
Mimi ni cha muhimu nachowaombea tu dua, kwa sababu tukisema eti waondoke au wajiuzuru, wao wenyewe maamuzi yao. Lakini kama wanataka kubaki pale Simba, kwa sababu sisi washabiki asilimia kubwa ndio tunaumia, tunalia, sometimes chakula uli, wengine wapo vitandani sasa hivi wanaumwa kwa ajili ya kupiga goli 7. Wengine mimi ninapofanya biashara yangu pale Fire, nikikaa nikiangalia juu naona 7-2, yani leo hata nguvu sometimes nguvu ya kufanya kazi inakuwa sinaisha.
Sasa maisha.
Sasa wakae wajitathmini wao wenyewe viongozi. Kama wanataka tufanye vizuri, watotoe wachezaji waliokuwa bora, watoe hela watoto, lakini wakisema waje walete wachezaji wa majaribio, kila siku tutakuwa majaribio, mwisho wa siku ndo kama yale tunakuja tunaumia, tunakula 7 pale uwanjani, tunarudi hapa tunabaki oh, si nani nani, si Fred kafanyaje, si kafanyaje. Hakuna mchezaji analetwa na viongozi. Kwa hiyo viongozi wenyewe wajitathmini, wakae chini, kama wanataka tufanye vizuri, yani walete wachezaji.
Lakini si Ahmed Ally amewaondosha wasiwasi, pressure mashabiki wa Simba Sports. Tajili anatoka front na zinafanyika sajili za maana, na msimu ujao wana Simba wenyewe wanakuambia ni msimu hatari. Yaani ni msimu hatari ambao wengi wanasubiri ili waone uhatari wa mnyama unarudi pale pale, au njaa ikimzidia hata manyasi anakula.
Unajua ndugu mchambuzi au nani mwandishi wa habari, mimi naweza kubaki pale pale. Unajua msemaji ni kama sisi washabiki tuko hapa. Mshabiki anaweza kaongea maneno mengi kwa kuipamba timu yake, alafu mwisho wa siku kumbe hamna kitu. Yaani unaweza katoka bandani ukasema ah, mwanangu leo tumecheza bonge la mpira, yani umekutana na Yanga wenzako ukasema ah, bonge la mpira tumecheza ni safi kabisa, yule mchezaji. Lakini muone mnakaa mnakutana wenyewe kwa wenyewe, ah, mwanangu pale hamna kitu kabisa. Kwa hata mshabiki nani msemaji anaweza akatoka ili kuwapa moyo washabiki, ili mbaki na moyo ndani ya Simba yenu. Lakini ndani ya viongozi hawa na viongozi, ah, tunafanyeje hapa? Kwa hiyo inawezekana Ahmed Ally ameongea ili kutupa performance ya sisi washabiki tuweze kuendelea kuwa na moyo ndani ya Simba. Kumbe ndani ya Ahmed Ally anaongea hivyo, huyo hata Amoa mwenyewe hajawahi kukutana naye. Kwa hiyo inawezekana akaongea vile kutupa sisi moyo, kwa sababu amekwenda Arusha kule vipokelewa na shabiki, akawapa moyo ili wabao waje uwanjani wakashangilie Simba.
Alafu kumbe mwenyewe yale ni maneno ya kwake yeye kutoka moyoni, kwa sababu tunamwona Ahmed Ally kwa kweli tunampa big up kwa sababu kweli ndani ya msimu huu, yaani katika viongozi walibakia tuseme yeye ndo kama mwenye Simba yake. Tukifungwa yumo, tukishinda yumo. Kwa hiyo inawezekana hata hapo yeye alikuwemo, kasema tu kusema kwa kuwapa moyo shabiki, lakini inawezekana hakuna hata viongozi wakatamka neno. Angetoka Mangungu, angetoka Mo, kutupa moyo hivyo, kukaa kuweka mkutano, kutuweka shabiki wa shabiki na wanachama, kutuambia maneno yao kwa watu nini, tukasema kweli hapo kwa mwaka huu tuweza, lakini hakuna kiongozi yoyote mpaka hivi sasa, hakuna mwanachama yoyote ambaye tuseme waliokuwa juu tukamsikia zaidi ya yeye msemaji. Sasa msemaji ni maneno yake, anaweza kama ameongea kutupa moyo au ameongea ya kweli. Kwa hiyo
Ipi kauli ya viongozi ambayo unahitaji uisikie Mohamed, kwa wanachama pamoja na mashabiki wa Simba Sports ambao unahisi kutokutoka kwao au kutokuzungumza kwao kwa kauli zao na mashabiki kunawapa nyie maswali mengi ambayo mnaelekeza kwao ambao hawataki kuzungumza na nyinyi wanachama pamoja na mashabiki?
Unajua mwandishi wa habari, mnaweza kuongea kitu kimoja. Unajua uongozi bora hata familia unatokana na baba na mama. Kama baba na mama mtakuwa mnayumbishana, hata watoto wanatoka nje ya mstari. Kama wewe unarudi nyumbani saa 6 saa 7 usiku, yani hujui mtoto wako anasoma nini, anakula nini, yani ukae ukijua hata familia yako itayumba. Sasa akiwa kama viongozi msimu mzima hatuja kumsikia Mangungu hata siku moja. Mimi sidhani kama mimi binafsi sije kumsikia Mangungu akiongea kwenye redio wala kwenye vyombo vya habari vya aina yoyote kuhusu Simba yake, msimamo wake, aina yake. Na yeye si ndo mwanachama tumemchagua yeye kiongozi wetu mwenyekiti akakae pale. Hatuja kumsikia hata siku moja. Leo tukiangalia upande wa pili, injinia tunamsikia akiongea, tukimwona yani uwanjani, tukimwona katika yani tukiona Jangwani akija pale, tukiona katika yani kwenye mazoezi anakwenda anapanda gari, akimaliza kazi zake anakwenda kucheza na wachezaji, anafanya mazoezi, anakaa na wachezaji, kuna tatizo gani? Lakini leo hatuja kumsikia Mangungu hata siku moja akiongea jambo la aina lolote. Sasa leo hii sisi tutaamini kitu gani cha mtu yoyote au msemaji ndio aje kutuaminisha sisi kwa kiongozi wetu? Hatuje kumsikia hata siku moja akiongea. Inawezekana asilimia kubwa watu Mangungu, watu wengine wanamuona kwenye simu tu picha yake, huyu ndo Mangungu, lakini wengi hawamjui. Mimi sikuongope, wengi Mangungu hawamjui. Mangungu wengine wamemjua kule Zanzibar kulichukua ile kombe. Mangungu kumbe ndo yule la Muungano tu tumeongea ndo amemuona.
La Muungano,
Mimi mwenyewe kaka miezi 6 ndo nimemuona siku ile Mangungu kwenye kombe la Muungano analishika kombe hivi. Sasa nitaamini vipi kama ya Ahmed Ally ni ya kweli
kama kauli iliyotoka ni imetoka ndani.
ndani ya Simba?
Lakini yule si ni mtu wa Simba Sports, angezungumza kitu ambacho sicho, angetoka kukanusha kwamba huyu mtu katoka nje ya mstari kidogo.
Anaweza akakanusha, lakini je, Ahmed Ally mangapi ameongea tu, yote anaongea. Kuna mengine kwa tunaona ni ya kweli, mengine ni ya kutupa moyo sisi nini wanachama. Lakini hakuna hata kiongozi yote akatoka akasema kwamba hilo sio la kweli. Lakini mwisho wa siku tunaliona sio la kweli, lingine tunaliona hili la kweli. Kwa hata hili tunaweza tukaamini kwamba la kweli au la sio la kweli. Cha muhimu tusubiri dirisha kubwa tarehe 15 linafunguliwa, tuone kama kweli watakuja wachezaji au waje. Lakini tunachotaka sisi waje wachezaji.
Ni kweli msimu unaokuja kwa Simba utakuwa msimu wa moto au ni wanasimba wanaweka ile safari ya matumaini kuitafuta nchi ya ahadi?
Yaani nasemaje, msimu unaokuja wa Simba yani inatakiwa usajili kweli kweli, kwa sababu ukiangalia Yanga performance yao hivi sasa, ukiangalia Azam performance hivi sasa na wachezaji wanavyozidi kuongezeka pale Azam, yani Yanga Simba lazima ijitathmini kweli kweli, yani iache watu ilete watu wa kweli, yani bila hivyo nafasi ya tatu kama kawaida tutaendelea kuishikilia.
Kwa wachezaji wa ndani, kwa vilabu ambavyo vipo ligi kuu soka Tanzania bara, ni wapi ambao ulivyowatazama mwanzo wa ligi mpaka tamati ya ligi walikuvutia na unatamani kuwaona ndani ya kikosi cha Simba Sports?
Mimi mpaka hivi sasa kusema kweli naweza nikasema wachezaji wawili au watatu au wanne. Unasema wa ndani wa nje?
Wa ndani, nazungumzia wachezaji wa ndani.
Wa ndani mimi nikaangalia simu kubwa labda alivyokuja Mgunda, nimemuona Chasambi, nimemuona Barua, ni wachezaji ambao nimewaona ambao watoto wadogo wale wanaweza wanachezea kwa moyo mmoja ndani ya Simba.
Nauliza kutoka kwenye vilabu vingine ambao unatamani sajili zao zitue Msimbazi.
Sasa hiyo ni wachezaji ni wengi ukiwafuatilia kama hao mfano tunavyo.
Watatu tu ambao unaona kabisa hawa wana kitu cha ziada ambacho kama watakuja Simba Sports inaweza ikaisogeza Simba kutoka kwenye nafasi ambayo imemaliza msimu uliotamatika kwenda kwenye nafasi ambayo aidha itoe ubingwa au nafasi ambayo itaipeleka Simba kushiriki michuano ya klabu bingwa Afrika.
Mimi kwa hivyo kusema kweli sio nani sana kusema kwamba mchezaji gani aje pale, kwa sababu unaweza ukamtaja mchezaji akaja pale ndo kama yale ukasema akaja akafiti, sababu ile nayo inakuja kwamba vipi ile ina uwezo, kila mtu ana uwezo au jicho la kuona. Kwa hiyo mimi binafsi sio uwezo wangu mkubwa kusema yule anaweza kaja akafiti namba 8 pale akaja akafiti. Kwa hiyo ndio maana hata Mo akasema mimi kauli alisema Mo, mimi nitasajili mimi mwenyewe. Ile ni maneno, kwa sababu akasema yale ni maneno ameongea, lakini sio fani yake ya kusajili. Ile ni kazi ya watu ambao wana uwezo kusema mimi kazi yangu mimi ni kusajili, yule atoke yule aingie, kwa sababu hata mimi nikisema hivi kwamba mchezaji fulani anaweza kuja kufiti pale, mchezaji fulani anaweza kujifiti pale, naweza kama maoni yangu, lakini uwezo wake ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo mimi kusema kweli sio uwezo wangu wa kusema kusajili eti mchezaji fulani aletwe pale, itakuwa kwangu mimi itakuwa ni vigumu kwa kweli kusema hivyo.
Lakini matumaini unayo kwenye msimu unaofuata kuwa Simba Sports itarejea kwenye ubora na kufanya vizuri?
Matumaini ni hapo, kama ndio yale tunarudi pale pale ndugu nani, kama viongozi watajitolea kwa niaba ya Simba, mimi naamini moja kwa moja maendeleo kwa sababu kama miaka minne tulikosaga, miaka mitatu tulikosaga, miaka minne tulikosaga ubingwa, na viongozi wakapambana, Mo akajitolea, tukasajili wachezaji na tukachukua ubingwa misimu minne. Inashindwaje misimu tukakosa? Na sasa hivi Simba kila mshabiki anaipenda Simba, kila mwanachama sasa hivi anaijua Simba ni nini, tutashindwaje? Kwa hiyo mimi na imani, lakini imani inakuja kwanza tuanze na viongozi. Ni mimi ndio hao ndio kilio changu, viongozi. Tena viongozi. Tena imani hata sasa hivi hata engineer akija Simba hapa, na imani kabisa hata Simba tunachukua ubingwa, kwa sababu tunauona uongozi wake tunavyofanya. Kwa hiyo Mangungu ajitathmini kabla hajatathminiwa, afanye kazi, ajitolee kwa niaba ya Simba, asigombanie uongozi kwa niaba ya maslahi yake, agombanie kwa maslahi ya Simba. Sisi Simba wanachama jamani tunaumia. Tukikaa bandani sometime unakaa kama unarudi nyumbani. Mimi sikuongopei, nishaye kumpiga makofi mke wangu. Nimeangalia tumetoka kuangalia mpira. Nimerudi nyumbani alishapigwa goli 3. Nimekaa pale nikakaa chini. Asa mtoto kakalala pale chini, alafu mimi naangalia pale, nimeangalia naangalia mpira jinsi ulivyokwisha matokeo pale. Alafu mtoto kalala chini, naambia mke wangu pale anapika. Nikamwambia mtoe mtoto kamlaze chini. Mke wangu akanijibu kama jibu la shortcut, kama usimpeleke. Basi ile hasira kutoka bandani ile, yani kaja 40 moja kwa moja, yani sikufichi wallahi billahi. Mimi mwenyewe mpaka naingia ndani, yani nafsi inaniuma kwa nini nimempiga mke wangu, lakini hasira kutoka kwa niaba ya Simba pale nimetoka nishapigwa 3. Alafu hiyo ilikuwa kimataifa, ilikuwa nakumbukaga, ilikuwa mechi ya nani?
Hiyo ilikuwa mechi gani?
Msimu mitatu kwa ile ilikuwa shirikisho, tupiga goli 3 hapa nani kwao kule nani wale Waarabu wale
Raja.
Umeona? Sasa hasira ile iliyotoka nani, yani nikapiga font kumpiga mke wangu wale. Yaani sasa mpaka baadaye nikarudi nikamuoa, yani kesho yake mimi nikaja nikamuoa. Kwa sababu ilifika taarifa mpaka kwa wazee yani. Kabidi mimi nikamwomba mpaka msamaha, nikasema mke wangu naomba unisamehe, kweli ni hasira. Na mwenyewe alijua kama mimi hasira hata nikifunguaga anajua wale watoto zangu. Hii mechi tunafunguaga nani, mimi nilikaga nyumbani. Asubuhi mwanangu mdogo anaenda madrasa siku ya Jumapili, Jumamosi tunafungwa na Yanga ile goli 2 ile ngao ya hisani Makina Mayele anatufunga.
Goli 5.
Asubuhi mtoto wangu ana miaka kama 5 au 6 ananifuata asubuhi Jumapili, mimi ndio niko nyumbani nimelala muda kama huu. Ananifuata, baba, mimi nimelala ndani. Baba, baba naomba uninunulie jezi ya Yanga nikamcheke Ustazi. Afu mimi mmoja wapo Ustazi ni Simba. Sasa mimi mmoja wapo ni Simba, afu leo inaniuma. Ananiambia baba, naomba uninunulie jezi ya Yanga nikivivae nikamcheke Ustazi. Basi pale pale kwa sema toka mpumbavu yani. Yaani nikamtoka hapa.
Yaani hasira ni kwa sababu nishatoka nimelala na machungu kwa ajili ya kufungwa.
Alafu tena nakuvuruga mtoto.
Alafu nafikiria ningeenda vinyweni kijiwe cha kijiweni pale kunywa kahawa, nitajibu vipi? Alafu yeye asubuhi ananifuata, asubuhi yeye ananifuata nikanirejeza Simba. Kwa hiyo sisi washabiki na wanachama kwa kweli tukifungwa roho inauma. Hakuna mshabiki wote anaofungwa anayefurahia. Kwa hiyo ndio maana nasema tunarudi pale pale. Mangungu na viongozi wenzake kina Mo kama watusikia wakawa wajitathmini waangalie. Sisi wanachama tunaumia, tena tunaumia.
Bana, huyu ni Mohamed Ali kama ambavyo semaji la Simba Sports anaitwa Ahmed Ali. Kuna yale ambayo anaungana nayo mkono kwenye kile anachokizungumza kuhusiana na klabu ya Simba Sports, lakini kuna yale ambayo anachelea kuamini kama ni asilimia zote ni kutoka kwa uongozi kuja kwa wananchi, kwa wanachama, ama ni yale ambayo anawafariji wana Simba Sports katika nyakati ngumu ambazo wao wanaamini wanazipita hivi sasa. Tumalizie, unalipi ambalo unataka kuzungumza?
Tena kuna lingine la mwisho hapa kabla ndo dirisha lina kubwa lifunguliwa. Ahmed Ally kama ananisikia au kama ana kumbukumbu, anapita, mimi ni muuza askilimu. Ahmed Ally anapita Msimbazi pale, nilitoka kwenye basikeli yangu nikashika askilimu. Sikuwa kwa matangazo sio ya Vodacom sio ya nini, alikuwa kwenye gari anaongea kwa maneno yake anavyonikosha, nikatoka na askilimu kaenda nikamkumbatia na kumpa askilimu, nikasema kula hiyo askilimu hiyo. Yeye mwenyewe akafurahia akachukua askilimu wanaondoka. Kama ananisikia Ahmed Ally afanye kazi, kwa sababu katika kiongozi wa Simba anasema hadi vizana nampa big up ni yeye mmoja wapo Ahmed Ally. Mungu ambariki, afanye kazi kwa ajili ya Simba. Na kama hao viongozi hawatusikia basi wamuige Ahmed Ally, kwa sababu ni mfanya kazi, anafanya kazi na ajitolea kwa niaba ya Simba. Mungu ambariki yani.
Bana, viongozi wa Simba Sports wafuate mwenendo wa mfanyakazi wao. Ilipo Simba yupo, kwenye shida yupo nayo na kwenye raha yupo nayo. Ni maneno na ni maoni ya Mohamed Ali akizungumza kuhusiana na Simba Sports, na maelekezo yake ameelekeza kule ambako anaamini utatuzi ndipo unapopatikana, majawabu ndipo yalipojificha, na anatamani kusikia sauti ya viongozi ikinena na wanachama pamoja na mashabiki. Sie bado tupo hapa Msimbazi na tunazungumza na wana Msimbazi, na hapa tunazungumza yale yanayohusiana na mpira wa miguu. Kama nilivyokujuza awali, hii ni Wispoti TV. Ukirambaza nasi kila kona utatupata hivyo, si Instagram, sio YouTube, sio TikTok. Tunapatikana kwa jina la Wispoti TV. Salia nasi uendelee kupata mengi mazuri kutoka hapa Msimbazi. Sasa.